Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji na karibu katika JAI Online TV. Leo tunaripoti kutokea Mambo Sasa Zanzibar, na milango jina naitwa Masudi bin Ali. Serikali ya wanafunzi ya chuo cha IVTC Inclusive Vocational Training Center imefanya uchaguzi katika kuchagua nafasi ya uraisi pamoja na umakamu wa rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho. Ni saa 7 kamili za mchana ambapo harakati za uchaguzi zilianza na rais anayemaliza muda wake wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho cha IVTC ndugu Ali Omar Ali akapata nafasi ya kutoa elimu kwa wapiga kura.
Leo ni siku ya uchaguzi wa Juvotraso, serikali ya wanafunzi wa kituo chetu cha IVTC, na tangazo lilitoka wiki mbili zilizopita za kuchukua fomu za kugombea nafasi ya urais pamoja na makamu wa rais. Sasa kwa uchache naomba tuelekezane namna ya kwenda kupiga kura. Tutaenda kupiga kura kile chumba cha kwanza darasani kule, lakini kwa utaratibu wa mtu mmoja mmoja. Karatasi ya kura itakuwa ina muonekano kama huu. Sawa? Kwa hiyo hapa tulizungumza kwamba kwenye fomu kule, wakati wa kuchukua fomu anayegombea urais na anayegombea umakamu wa urais wakaenda akichukua fomu achukue fomu muda mmoja, maanake wakubaliane kabisa. Kwa hiyo karatasi itakuwa ina muonekano kama huu. Juu kutakuwa na mgombea wa nafasi ya urais, chini yake kutakuwa kuna picha na jina la mgombea mwenza, makamu wake. Chini yao kutakuwa kuna box, hili ndilo unapaswa kuweka tiki yako hapa. Kwa hiyo double tick itakuwa haihesabu kura yako. Automatic tunahesabu kura imefanya nini? Imeharibika.
Wagombea urais nao wakanadi sera zao kwa mara ya mwisho.
Nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba kura zenu, kwani mtaponipa kura zenu nitaleta maendeleo mazuri mazuri, tayari maendeleo chanya. Miongoni mwa maendeleo hayo naahidi kusimamia pamoja na kuendeleza harakati nzima zinazofanyika hapa. Tumeelewana hapo? Kwa mfano, naahidi kuwasaidia wanafunzi wenzangu katika kuwa na jitihada ya kuendeleza fani yao ya lugha ya alama. Tayari hapo. Hata hivyo pia nawaahidi kuwa tutaleta program ya mazingira hapa katika chuo chetu hichi. Tayari hapo, kwani tumeona kuwa tuna changamoto ya kwamba wanafunzi wakifika humu chuoni lazima wawe na harakati za kusafisha mazingira.
Kwa upande wetu sisi, mkituchagua mfano kama sisi tukiwa rais wa chuo chetu, basi tutajitahidi kuwapatia wanafunzi haki zao, kwa sababu wanafunzi wote humu ndani wana haki zao za msingi ambazo wanastahiki kupata wao kama wanafunzi, na kuweza kuboresha haya masomo yetu ambayo tunasoma, kwani kila sekta ya masomo ina hamasa, na vile vile tunaweza kusema haya masomo tunasomeshwa yana kiwango gani. Kwa hiyo sisi tunaweza wenyewe tukasema somo hili tunapendekeza liwe hivi, somo hili lisomeshwe hivi. Hilo pia ni jukumu letu wanafunzi.
Mara baada ya hapo, zoezi la kupiga kura likachukua nafasi, huku kila upande wa wagombea wakiwa na mawakala wao ambao wako makini katika kusimamia zoezi lote la kupiga kura. Mtazamaji wa JAI Online TV, mambo ni moto, bandika bandua, na zoezi la kuhesabu kura likafuatia, na kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kujua nani mshindi katika uchaguzi huo. Kama ilivyo kawaida na kwa mujibu wa sheria, zoezi la kupiga kura na kuhesabu likakamilika, na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anabeba dhamana ya kutangaza matokeo. Na hapa ndugu Zuhura Abedi Hemedi ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo akayatangaza matokeo.
Tulikuwa tuna wagombea wawili kwa wanne, ambapo alikuwepo Mukrim Abdallah Ambaye alikuwa ni rais, amegombea nafasi ya urais, na naibu wake alikuwa ni Sania. Lakini vile vile kwa upande wa pili alikuwepo Hajra na makamu wake alikuwa ni Mariam Hassan. Kwa hiyo tayari tumeshafanya zoezi hilo na sasa hivi tunaomba tusikilize matokeo yetu kwa makini. Lakini vile vile wagombea, ikitokezea kwamba hujaridhika na matokeo haya, utaruhusiwa tena kuja kukata rufaa kwa ajili ya kujiridhisha zaidi na ushahidi zaidi wa zile kura zetu. Kura zetu zote zote zilikuwa ni 12 ambao tumepiga siku ya leo, na hamna kura yoyote ambayo imeharibika, kura zote zilienda sawa. Mukrim ambaye amegombea nafasi ya urais na Sania wamepata kura 7, na Hajra amegombea nafasi ya urais na makamu wa rais ni Mariam Hassan wamepata kura 5. Kwa mamlaka niliyopewa na uongozi, namtangaza rasmi rais wa serikali ya wanafunzi katika chuo cha Inclusive Vocational Training Center atakuwa ni Mukrim Abdallah Abdallah. Asante.
Naye mshindi wa uchaguzi huo ambaye ni Mokrim Abdalla akatoa neno la shukrani pamoja na mpinzani wake Hajra Hamis Mohamed ambaye hakufanikiwa kupita katika nafasi hiyo.
Imani yangu kwamba sote tulipiga kura na kuchagua yule mtu ambaye tuliona kwamba ni sahihi kwa upande wetu ili kuweza kutetea maslahi mapana ya chuo chetu. Mimi nitoe shukrani tu kwa wale wote ambao walionichagua katika uchaguzi huu kuwa rais wao, lakini vile vile nashukuru wale wote ambao kwa namna moja au kwa namna nyingine leo hawakuweza kunichagua, kwa sababu hili sio jambo la kwamba tunakuja kufanya mashindano. Lengo ni kutaka kuleta maendeleo katika chuo. Kwa hiyo wote kwa ujumla nashukuruni sana, lakini vile vile naambia tu kwamba tutakuwa pamoja katika uongozi popote pale ambapo tutahitaji kuelekezana, tuelekezane, kwa sababu uongozi ni wetu sote na sote tunataka maendeleo katika chuo chetu.
Nimekosa kura, lakini sio kwamba kukosa kura kama ndio nitakosa nitakaa na chuki, hapana, kwa sababu hapa sote tumekuja kutafuta katika hichi chuo tayari. Na vile vile nawashukuru kwa wale wanafunzi wenzangu ambao walionichagua na ambao hawakunichagua, wote niwaambie asanteni, na tutaendelea kuwa pamoja katika namna moja ama nyingine.
Upande wao wapiga kura wa uchaguzi huo ambao ni wanafunzi wa chuo hicho cha IVTC wakaeleza matarajio, imani pamoja na furaha yao kwa rais wao huyo mpya.
Uchaguzi wetu umekwenda vizuri na tumeridhika na hali, kwa sababu tulikuwa tayari tushakuwa na rais mstaafu. Kwa hivyo tulikuwa tunataka tugombee nafasi nyingine ya urais ili tupate rais mpya kwa ajili ya kutuongoza na kutuletea maendeleo. Na kama walivyosema wenyewe kwamba watajitahidi katika masuala hayo. Tunategemea mambo mazuri na tunategemea ufanisi wao wa kazi ambao waliotuahidi kwamba watatuwekea, inshallah tuone na watekeleze kama inavyotakiwa.
Tumechagua rais, tukampata rais, tunaamini rais tulompata atatekeleza mambo yote aliyoahidi, vile vile atatupigania kama wanafunzi ili tupate kuendelea. Na rais wetu tutamuonesha mashirikiano mazuri pale anapotaka kutusaidia au kutuongoza katika jambo fulani. Vile vile tukishikwa na tatizo au shida, tutamfuata rais kama yeye ni mtetezi wetu ili atupiganie katika haki zetu za msingi.
Aidha, rais mstaafu wa serikali ya wanafunzi ya IVTC ndugu Ali Omari Ali akampongeza rais mpya pamoja na kuahidi kutoa mashirikiano.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kusaidiana naye na kumwelekeza ili kupata uzoefu wa haraka kwenda katika kufikisha malengo na matarajio ya kituo, na nitajitahidi kwa hilo kuja kumuongoza zaidi. Ukitazama sasa hivi serikali ya wanafunzi inamiliki TV YouTube channel na inaitwa Juvotraso Online TV kwa ajili ya kufundisha pamoja na kufanya mazoezi ya lugha ya alama kama walivyojifunza darasani. Kwa hiyo kwa hilo nitazidi kumuongoza kwa sababu hiyo online TV ya Juvotraso imeanzishwa katika serikali ya wanafunzi iliyomaliza muda wake Leo hii tukiwa na maana serikali ya wanafunzi ya mwaka 2023. Kwa hiyo tutajitahidi kuwasimamia na kuwaelekeza na kuwaongoza ili YouTube channel hiyo iendelee kutoa maarifa na kuweza kutoa faida mbalimbali kwa wanaojifunza, hali kadhalika na kwa wao kwa ajili ya kufanya mazoezi. Changamoto za kawaida tu za kiwanafunzi ni kawaida, pengine utakuta miongoni mwa changamoto ni kuchelewa kwa wanafunzi darasani. Kwa hiyo hii ilikuwa malalamiko ya muda mrefu kwamba walimu walikuwa wanalalamika kuwa wanafunzi wanachelewa kuingia madarasani, wakati mwingine utoro bila kuwa na ripoti yoyote. Kwa hiyo nitajitahidi kumkumbusha na hili kwamba aweze kulisimamia ili kuhakikisha kwamba yale malengo yameweza kufikiwa.
Huu ni uchaguzi wa tatu kufanyika katika serikali ya wanafunzi ya chuo cha IVTC. Mtazamaji wa Jai Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali na hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.